Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Siku chache baada ya aliyekuwa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema David Kafulila kutangaza kukihama chama hicho kwa kile alichokiita hakuna mabadiliko ya kweli kupitia upinzani, imebainika ndoa ya mwanasiasa huyo kijana machachari iko matatani baada ya mkewe kujitokeza hadharani na kuponda vikali uamuzi wake. Baada ya mshangao mkubwa kuzuka miongoni mwa wadau na wakereketwa wa masuala ya siasa, siku moja baada ya uamuzi wa Kafulila, mkewe ambaye pia ni mbunge wa viti maalum wa Chadema akiwakilisha mkoa wa Singida, Jessica Kishoa alizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma na kutoa kauli ambayo wengi walishangaa sana. Kishoa alisema, taarifa ya Kafulila kuhama chama nimeisikia kupitia vyombo vya habari, nikampigia simu na katika mazungumzo yetu sikuona hoja ya msingi ya yeye kuchukua uamuzi huo. Ninavyofahamu, Kafulila ni miongoni mwa watu wenye msimamo na hayumbishwi kirahisi, hususan kwenye kupigania ukweli na haki, na ndiyo maana niliona jinsi alivyohatarisha maisha yake kwa kuzungumzia swala la escrow. Sasa nimeshangaa sana, inakuwaje naye ameingia kwenye mtego wa siasa kuyumbishwa? Huwezi kukemea uovu ukiwa CCM, hilo halipo kabisa. Na kwa hili nimeshangaa sana Kafulila. Kwa upande wangu naona Chadema ndiyo chama kinachofaa kupigania haki na masuala ya Tanzania. Sifikirii kabisa kuhama chama changu. Kufuatia kauli ya Kishoa, wachambuzi wa masuala ya kisiasa na jamii walizungumza na kutoa maoni yao juu ya uamuzi wa Kafulila na kauli ya mkewe, na kubaini wazi kwamba ndoa ya wawili hao iko matatani na lolote linaweza kutokea endapo watakosa mapatano na misimamo thabiti itokanayo na nguvu ya kisiasa. Unajua, uamuzi wa Kafulila umeelemea kwenye pande mbili. Mosi ni binafsi, kwamba huo ni uamuzi kwa namna anavyoona na hapaswi kupingwa kwa hatua hiyo. Lakini upande wa pili, haiwezekani kuchukua uamuzi huo bila kushirikisha familia, kwa maana ya mke au mume, tena ukizingatia kwamba wote ni wanasiasa. Ukiona hivyo, basi kuna tatizo kwenye ndoa. Kafulila amehamia Chadema hivi karibuni. Unataka kuniambia kwamba hakumshirikisha mkewe? Sio rahisi, lakini kwa nini sasa hivi ahame chama bila kumdokeza mkewe? Kama amefanya hivyo kwa jambo zito kubwa kama hili, ni mambo mangapi ambayo mkewe au mumewe huyafanya bila kumshirikisha mwenzake? Ukitazama kwa mapana sasa ni wazi kwamba ndoa ya Kafulila iko ICU, alisema mwanasiasa mmoja mkongwe ambaye ni wa chama cha upinzani nchini. Ili kupata habari nyingine kama hizi na nyinginezo, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una comment na kulike kuhusiana na habari hii.